Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu ya kutafakari na kupiga tathmini ama ukipenda darubini ya mambo yalivyokuwa mwaka 2025 au tukiangazia matarajio ya Wakenya ya mwaka 2026, na kuna mengi yameweza kuzungumzwa kwamba watu wangependa rais hivi sasa ile kauli yake ya kwamba atakwenda kuwawezesha watu wa kutoka chini kwa mwaka unaokuja, basi sana yaangaziwe ya kule kutoka chini, kwamba kweli kuna mipango ile ya miradi ile long term projects ambazo zilizokuwepo, lakini anasema kwamba kidogo wananchi wa chini wanataka yale machache walioangaziwa yafanyiwe kazi. Umemsikia mwenyekiti wa bodaboda anasema kwamba wana makubaliano yao, lakini mtu wa bodaboda, unajua kuna mtu akikusikiza nyumbani anajiuliza maswali, kwa sababu najua kama kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho kwa asilimia kubwa kwa kinakusudia wafanyabiashara wadogo wadogo na wana bodaboda kujipiga jeki ni hazina ya Hustler Fund, na hiyo ilitimizwa haraka baada ya serikali kuingia madarakani. Hii ilitarajiwa kwamba itawezesha nyinyi kuweza kuchukua mikopo, kwamba kesho ikionekana kwamba mimi nilikuwa naendesha pikipiki ya Martin, kesho nimejinunulia pikipiki mimi mwenyewe. Ni baadhi tu masuala ambayo yameweza kuangaziwa. Hilo lilikuja kusudi kuweza kuwawezesha miongoni mwao wana bodaboda, na bado hazina hiyo inaendelea. Ukikaa hapa unasema kwamba tuliokubaliana hatujakubaliana nayo. Boma yangu ilikuwepo, mojawapo ya mipango kwa nataka iwawezeshe nyinyi muweze kufaidika. Leo ukikaa hapa unasema serikali haijafanya.
Rashid,
Sasa mtu atakuangalia kushangae.
tulikubaliana na Rashid, kijiko kite kijiko. Na katika yale makubaliano tukubaliana na serikali wakati tulikuwa tunatengeneza hii serikali yetu ya wanabodaboda, kuna mambo matano nitayataja. Kati yake ni hiyo moja umesema Hustler Fund.
Naam.
Jambo la kwanza tulikubaliana ya kwamba free safety training and licensing in partnership with NTSA. Na pia wakishafanya training unawapewa hao vijana license, hao vijana pia wapewe free helmet na riding gear, that is at least reflector jacket. Okay? So hayo mambo kwetu sisi kama vile nilivyosema pale awali, it's a priority because hata ukiempower hii kijana alafu aende akufe kwa barabara na umempea Hustler Fund, imemsaidia na nini? Kwa hivyo mambo ni mengi. Jambo la pili ni hiyo Hustler Fund umesema. Na mimi nashukuru kwa sababu wakishikana vijana 10 kwa sako ama 5 waweza wakakopa ile Hustler Fund. Lakini kumbuka vizuri sana. Kuna mwenzangu pale alisema ya kwamba ukikopa pesa na ushindwe hali ya kulipa ile pesa, then ile pesa umekopa ya kukula kwa tumbo, sio ya kufanya empowerment katika maisha yako. Saa hii angalia hapa Rashid. Kijana amekopa pikipiki ya loan ya hao watu wanarent hizo pikipiki. Na hiyo pikipiki analipa karibu 700 kila siku. Okay? Hustler Fund anafaa alipe shilingi 200. Mafuta ni shilingi 180. Pesa anatengeneza ni shilingi 700 ama 1000. Basi niambie atalipa loan na nini? Atalipa Hustler Fund na nini hata kama amechukua hiyo Hustler Fund?
Ndio maana ikaja ile ya kwamba kuna kitengo cha kuchukua mtu binafsi, kuna kitengo cha kuchukua kama kikundi, kama kikundi.
Basi hiyo nimekuambia kwa vitengo zote mbili kwa ile mtu wa chini sana sana sasa. Ya kwamba mtu mwenye anapata mapato yake wa mtu wa bodaboda anapata kuanzia shilingi 700 hadi 1500. Pikipiki anayolipa ni shilingi 700. Mafuta anayokunywa ni shilingi 400. Hata nyumbani hujahesabu kama ameenda na kitu.
So tuelimishane hapa.
Okay, tutoke hapo tuende kwa boda care. Ngoja kidogo.
Tuelimishane kitu kimoja. Maana ulikuwa katika ile kikao. Wakati mnafanya makubaliano, hii hazina ilizungumziwa. Si ndio? Si ilizungumziwa wakati huo.
Exactly.
Hebu tuambie labda pengine nyinyi ilikuwa kwa mnatarajia ikija hii Hustler Fund, ilikuwa kwa inakujaje na ingewasaidiaje, kwamba
Na mimi nasema iko sawa. Hustler Fund iko sawa kabisa. Na inaweza kusaidia watu wa bodaboda kama maisha pande nyingine haingekuwa magumu. Yaani nasema ni kwamba maisha pande nyingine ni magumu sana.
ndio maana muoni na faida.
Hata ukichukua ile Hustler Fund, ili hali haikusaidii.
Ukikopa unapeleka kule.
Kwa sababu gani? Kwa sababu inafaa maisha pande hii kuwe rahisi at least. Ndio mafuta unafuel kidogo nini unabakisha kulipa Hustler Fund. Yenye nasema ni kwamba Hustler Fund ni mzuri sana ukichukua hata binafsi hata kikundi, lakini hamuna uwezo wa kuilipa. Jambo lingine ilikuwa boda care. Tulikubalia mambo ya boda care. Hii SHIF tukakubaliana ya kwamba tutaletewa insurance companies zenye zitatuuzia insurance kwa bei mzuri, ndio rider akuwe na insurance yake ya medical. Na pia na ukumbuke vizuri sana insurance za PSV za mikora mikora hizi za nchi hii yetu ya Kenya hazilipi rider. Unapata insurance unaitwa third party comprehensive, na wakati rider yule amepata ajali hawezi kukua compensated na ile insurance. Kwa hivyo serikali ikatuahidi ya kwamba watatupea bima kwa SHA kwa bodaboda yenye pia wewe ukifanya accident Pikipiki ikilipwa, kwa sababu ukumbuke mara mingi ya kwamba Rashidi ni pikipiki yako umeajiri kijana. Kwa hivyo kama umekatia insurance ni yako. Kwa hivyo serikali naye kuje na bima ya vijana wenye wanaendesha. Ndio at least kama umepata accident waweza ukaweza naye pia kutibiwa kupitia SHA. Hiyo hadi wa leo tunangojea Rashid. Ukitoka hapo utakuja mambo e-mobility. Rais alisimama na akaongea baada ya pia sisi wana bodaboda kuchukua hii serikali yetu. Rais akatuahidi ya kwamba ataleta pikipiki itakuwa inaenda kama ndege. Ita reduce expenses na itaongeza mapato. Unanipata? Pikipiki hii Rashid, ukitoka nayo hapa uende Keno, hakuna swapping station. Lazima ushinde ukizunguka hapa town. Umenipata? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hii pikipiki ni mzuri.
Hamjaletewa hiyo.
Hii pikipiki ni mzuri, lakini nayo itakuja kutusaidia miaka ya mbele wakati wataweza kuweka swapping station kwa kila petrol station. Kwamba ukitoka hapo unaenda Kirinyaga, unatoka hapo unaenda Garissa, unaweza pita pale petrol station na uswap na uendelee na safari yako. Sasa hakuna hivyo. Kumaanisha kwamba hii pia bado ni vile nikwambia nikianzia mazungumzo yangu. Mambo yako mengi lakini hakuna yale tunaweza kujivunia. Ya mwisho.
Naam, kabla nimpe na maana muda unasonga nimpe.
Kuna infrastructure and empowerment. Mambo hii, na mimi nashukuru sana vile sasa wamedevolve mambo ya bodaboda. Kwa sababu hii sasa wenye watatimiza ni wale wa county government. Tuliambiwa tutajengewa shades. Rashid, saa hii ukitoka hapa kwa barabara, vijana wamesimama kwa barabara katikati wanasumbua na watu wa magari. Kwa sababu hakuna mashade. Serikali ilisema in partnership with the county government watajengea vijana shades za kufanyia kazi. Saa hii nimeona sasa wameanza kuinitiate mambo ya tax, mambo ya revenue. Na hakuna vile unaweza lipishwa revenue kama una mahali pa kusimama. Kwa hivyo Rashid, mambo yale na mengi tutaendelea kuzungumzia ni kwamba sisi iko tulizungumzia, tunaiona ikianza lakini haimaliziki na haitimiki hata tuone ikisonga.
Naam. Sema kitu. Shukran sana kilio chaki. John, nikupe dakika yako 1.5 kumalizia.
Yeah. Nishukuru kwanza hii program kwa sababu ya vile imekuwa ikielimisha Mkenya mwaka mzima. Tunawaombea Mungu ya kwamba atawawezesha mwaka ujao muendelee na kazi hiyo hiyo, kwa sababu kweli ukienda kule vijijini unapata kwamba watu wanaelimika na wanafahamu vile nchi inafanya kazi, na kwa hiyo kongole kwenu na tunatakia mema.
Amina sana.
Kwa muktasari, uliuliza kuhusu asisi ambazo ziko za serikali za kuzuia mambo ya corruption. Kuna asisi moja inaitwa EACC ambao wamekuwa au ndio wana jukumu la kupigana na ufisadi hapa nchini, lakini wamekuwa wakilia wapewe zile nguvu za kushtaki na wamenyimwa. Kwa hiyo kama kweli wanataka kupigana na ufisadi waanze hapo hapo, kwa sababu wale wenye kupigana na ufisadi wanasema tupeni nguvu za kushtaki, tuwashtaki wakosefu. Jambo la pili nikiguza tu kwa muktasari pia ni mambo ya digital economy. Tatizo tulio nalo, utakumbuka ya kwamba our minister ni Kabogo, sio kijana. Hii ni mambo ya kijana, kidogo itakuwa ngumu kuelewa, ni ngumu. Mwisho, kuna watu ambao waliniambia ambao ni Wakenya ambao hawatajwi sana katika masuala haya, wale ambao wanaishi nchi za ng'ambo ni wa maana sana kwa uchumi na katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo ninapendekeza mwaka ujao pia katika makala kama haya yes, pia unawaalika ili wanataja mambo yao.
Tukuwajumuisha.
Ila kuna kikundi kinaitwa Lewis Declaration from kule Dala, walisema ya kwamba wanatamani serikali watengenezee huduma center maalum ambayo watakuwa wanadhibitisha zile investment zao, wakituma pesa hapa nchini inawazuia kuibiwa. Asante.
Asante sana na una pendekezo zuri ambalo tutaweza kulifanyia kazi. John Kamau, mwenyekiti chama cha Ng'aa, ambaye ameweza kuzungumza kwa kirefu, ako hapa, na pia vile vile Charles Gishira, mwenyekiti wa muungano wa bodaboda nchini. Asante sana mzee wangu, una kilio
Na sio kama utanipata nafasi ni washauri hao vijana wangu kwa hii msimu wa Krismasi.
muda umesonga.
Waendeshe pikipiki bila na waweze kufuatilia maagizo za barabara.
Asante, asante pia vile vile Chelsea, ndugu yangu Martin Chomba, asante sana. James Ngugi na Edward Rioba ana ushauri mzuri sana ndugu yangu hapa Charles Gishira kwamba waendeshaji bodaboda wawe makini msimu wa Krismasi ili wasijikute wengi wako hospitalini. Ambao umesema uipendi ile wodi ambayo uliona pale hospitali. Mtazamaji, wamezungumza kwa kirefu huu mwaka, mwaka ujao Rose Kiwai tutawaalika na wengine ili kuangalia ni vipi tutaweza kujenga taifa, kuhamasishana, kuelimishana, kutahadharishana kupitia kipindi cha Maskani.